Kama wakikusanyika watu, kwani Yusufu alisepaje? Yusufu si alikimbia? Na maandiko yanasema ya kwamba ikimbieni nini? Zinaa. Zinaa huwezi kujitahidi kuikwepa kwa macho, huwezi kuja kujitahidi kuikwepa kwa mwili wako kwamba ninakwepa namna hii. Hapana. Amekwambia, Mungu alijua kwamba liko tatizo kwenye macho, alijua. Ukiangalia tu hivi udenda unaanza kutoka, mawazo yameshavurugika, kama mtumishi alivyotoka kusema, imeshavurugika tayari. Lakini cha kwanza hapo, ukishaona hapo, kula ndefu, kula ndefu, haijalishi atasemaje, atakusingizia nini, fresh. Mungu atakutetea. Mungu atakutetea katikati ya watu, sio wamekusanyika wananzengo, mchungaji kabisa anafanya hivi, sawa, lakini Mungu ndo anajua ni kweli au sio kweli. Utampeleka wapi mtu yule? Utampeleka sijui polisi. Mungu atainua watetezi. Hakuna ambacho kitakachomshinda Bwana. Kwa hivi vitu, wadada, kama mna lengo la kufanya hivyo au kama kuna mtu mwenye nia hivyo, ukifanya hivyo imekula kwako. Kwa mtu wa Mungu, kwa mtu aliyeaminiwa na Mungu, imekula kwako. Unakuja kujikuta badala ya kuaibika mtumishi wa Mungu, aibu inarudi kwako. Si Mungu wa haki kasimama, anajua kwamba huyu mtu hili ni kweli, hili sio kweli. Anajua kuchambua ngano na magugu. Kwa hiyo kwambia usiwe na shaka kwa lolote. Wengine kwa mambo tu ya kusingiziwa, mtu kama huyo tayari umeshakosa, umeshaumia, umeshajuta. Hapana, Mungu wa haki yupo, yeye ni mwaminifu na wa haki. Twende kwenye somo letu la leo. Mungu akubariki sana Pastor Samueli, nimepata kitu kikubwa sana. Somo letu la leo, andika katika huduma yako, wewe songa mbele. Katika huduma yako songa mbele. Wewe songa mbele. Twende tukasome Kutoka 14, 15 hadi 18.